Twende Zaburi ya 105 mstari wa 4. Zaburi ya 105 mstari wa 4. Anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, si ndio? Mtakeni nani? Bwana na nini? Na nguvu zake. Alafu anasemaje? Nimesahau. Utafuteni nini? Utafuteni uso wake siku tatu. Utafuteni uso wake, sawa, ambayo neno uso tungeweza kusema uwepo. Nini? Uwepo wake siku ngapi? Siku mbili. Siku zote. Ni sawa? Ama si sawa? Sawia sawia. Okay. Je, tuongeze na kifungu kingine kimoja hapo. Kinaweza kikatusaidia. Alafu mambo yatakuwa mzuri. Kama andika kichwa cha habari, andika umuhimu wa kumtafuta Bwana ama wa kumtaka Bwana na nguvu zake. Umuhimu wa kumtaka Bwana na nguvu zake. Sawa? Ehe. Ehe. Nimeenda wapi sasa? Ehe. Wakienda kwenye Yeremia 29 mstari wa 13. Yeremia 29 mstari wa 13 anasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Sawa? Sawa. Ehe. Bwana anasema, si anasema. Ehe, anasemaje? Nanyi ukinitafuta utafanya nini? Utaniona. Si ndio? Ama hajasema hivyo? Si ndio? Lakini anasema hiyo kwa nini? Kwa moyo wako kiasi gani? Wote. Tuko sawa? Sawia? Okay. Sasa pamoja na kwamba ni mistari ya kwenye Agano la Kale, kwenye Agano Jipya pia ipo. Anazungumza kwa mfano Bwana Yesu anasema katika Mathayo 7, ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Tafuteni nanyi mtafanya nini? Mtaona. Si ndio? Baadaye anasema kila aombaye upokea na kila atafutaye. Sawa? Lakini pia Waibrania 11 mstari wa 6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu wale wanaofanya nini? Wanaomtafuta. Sawa? Sasa anapozungumza ukinitafuta, nifafanue kidogo, si ndio? Njia nyepesi ungeweza kusema ni kumwabudu. Kufanya nini? Kumwabudu, sawa? Kwa lugha nyingine ni kumfanyia ibada. Kumfanyia nini? Ibada. Sawa?
Kumtafuta maana yake ni kumwabudu ama kumfanyia Bwana ibada. Na anasema ukimtafuta utafanya nini? Utaniona. Na anapozungumzia kumuona hazungumzii ukisoma kwenye lugha ya Kiebrania anazungumza kwamba ukimtafuta, anasema Mungu atakuja na kutokeza. Sawa? Okay, mfano ni vile kama kwa wale mliokuwepo Jumapili, unasikia nguvu za Mungu zinakuja, unasikia umeme, mwingine unasikia ganzi, mwingine unasikia hivi, nani Mungu anazungumza na wewe. Si Mungu akija mahali ulipo utajua amekuja. Hata kama uko mwenyewe uhitaji kuhadithiwa, uhitaji kuambiwa na mtu, uhitaji kutiwa moyo kwamba Mungu amefika. Yaani akija utajua kwamba amekuja. Ni sawa? Na saa nyingine watu wanapata shida, wanaogopa kwenda kwenye maombi, kujitenga, wanasema vipi kama nimeenda kwenye maombi akatokeza shetani? Nani amewahi kuwaza hivi? Unasema naamka usiku kuomba, alafu wazo linakuja, lakini anaweza akaja shetani. Nakumbuka wakati mimi naanza safari yangu na Mungu mwaka 2009, Mungu akaniambia nenda kajitenge. Alafu nikaenda kwa walionitangulia viongozi, walionisaidia, walionifungua, nikaambia naona kama Mungu ameniambia nikajitenge kwenye maombi. Anaambia kuwa mwangalifu sio katokewa na shetani. Shetani pia hujifanya malaika wa nuru. Wangapi wajua isaidii sana. Kwa hiyo badala ya kunitia moyo niende, wakaanza kunitisha kwamba kuna shetani. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukienda kwenye maombi ama umejitenga ama umeingia kumtafuta Bwana, sawa? Shetani akitokeza, hawezi kutokeza, kitu cha kwanza, nitarudia hapo. Lakini shetani akitokeza, shetani asili yake ni hofu. Ukiona nyoka hapo unafanyaje? Hofu, alafu unakimbia, si ndio? Kwa hiyo shetani akija hutakaa hapo ulipo, lazima ukimbie. Mungu akija pia naye huwa ana hofu yake, lakini hofu ya Mungu ni kama inakufanya unapooza, una paralyze, una seize, yani huwezi kukimbia, huwezi kuruka, huwezi kufanya, na mara nyingi pia uthubutu hata kufungua macho. Ha? Nani amewahi kupataga na hiyo hali? Unatamani uone, lakini kila kitu ndani kinakataa kwamba ukifungua hapa kwa hiyo hofu ya Mungu ni tofauti na ya shetani, unakimbia, lakini ya Mungu una. Kwa hiyo Bwana Yesu akasema kwamba ni nani kati yenu mtoto wake akimwomba mkate atampa nini? Jiwe, si ndio? Akimwomba yai atampa nini? Nge. Na akimwomba samaki atampa nini? Nyoka. Anasema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni? Maana yake nini? Haiwezekani wewe ukatoka unaenda kumtafuta Mungu, alafu Mungu akaruhusu shetani ndo aje akutembelee. Yeye mwenyewe ndo amesema nitafute. Si ndio? Si ndio? Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake. Anasema ukinitafuta utafanya nini? Utaniona. Na kuna mistari chungu mzima inayozungumzia kwamba Mungu anasema ukinitafuta utaniona, ukinitafuta utaniona, ukinitafuta kwa moyo wako wote na kwa nafsi yako yote utaniona. Kwa hiyo haiwezekani akwambia nitafute, alafu ukaenda kumtafuta, alafu akaacha ibilisi akatokeza moja, ama akaacha ibilisi akazungumza na wewe. Kwa sababu wengine wanaogopa pia kudanganywa. Hawezi akakuacha ibilisi akazungumza na wewe. Okay, niulize swali hapa. Nani hapa mwenye akili yake timamu, ukimwona mtoto mdogo, awe wa kwako sio wa kwako, anajaribu kufanya kitu kizuri, kwa mfano anataka kunyenyua kisadolini cha maji, kile kindoo cha lita 5 kile, alafu kinamshinda, unamzomea? Unamcheka? Unamwacha? Unafanyaje? Unamsaidia, si ndio? Lakini unamsaidiaje? Unamsaidia katika namna ambavyo naye ataona amenyenyua, si ndio? Kwa hiyo unadhania kwamba wewe ni smart kuliko Mungu? Kwamba ukienda unamtafuta, unataka kumsikia, unataka kuzungumza naye, lazima aseme na wewe. Wengine wanasema kwamba nitajuaje Mungu, sina uwezo wa kumsikia Mungu. Na uhakikisha kama ungekuwa una uwezo wa kumsikia Mungu usingekuja kanisani leo. Aliyekuambia uje kanisani leo ni yeye. Pamoja na kwamba ulikuwa una sababu elfu za kutokuja. Tuko sawa? Lakini kikubwa zaidi ambacho kinanitia moyo ni hichi. Ukisoma kwenye Wafalme wa Kwanza unaja kwenda mlango wa 18, no 17 actually. Elia anaambiwa aende kwenye chemchemu ya maji Alafu Mungu anawaambia nimewaamuru kunguru wakulishe. Na kunguru wakawa wanamletea chapati na rosti na nyama, sio ya kuchoma, sio ya kukaanga, anajua mwenyewe, asubuhi na jioni. Kama kunguru aliweza kusikia sauti ya Mungu wakati, je, wewe sio zaidi ya kunguru? Kwa lugha nyingine nikwambie kitu, Mungu akitaka kuongea na wewe utamsikia tu. Kama kunguru aliweza kusikia na punda wa Balaam akaweza kusikia, je, wewe sio zaidi ya punda na kunguru? Lakini nikupeleke mbali zaidi. Wangapi wanakumbuka wakati Abrahamu ametokewa na Mungu Mwanzo 12, alafu akaamua kwenda baadaye ikatokea njaa akaamua kwenda Misri. Alafu mke wake akachukuliwa na Farao. Wangapi wanajua Farao alimsikia Mungu usiku? Lakini mpagani, ilikuwaje akamsikia? Si ndio? Ama Abimeleki naye alivyochukua huyo huyo mama, naye alimsikia usiku. Kwa Nebukadnezar alimsikia Mungu akumsikia? Farao alisikia kusikia? Kwa hiyo Mungu akitaka kuongea na wewe utamsikia tu, yani haina ujanja. Kwa hiyo hebu ondoa hayo maswali kwamba sasa nitajuaje ni Mungu. Akikwambia utajua tu. Ukianzia hapo unaanza kwenye ushindi. Na kikubwa kuliko yote ni kile ambacho Bwana Yesu alisema kwenye Yohana 10. Kondoo wangu wanaisikia nini? Sauti yangu. Wanaijua nini? Sauti. Yeye ndo amesema. Wewe unaweza ukadhani hauijui, lakini nakuhakikishia unaijua. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa najua ni somo nililofundisha wiki iliyopita kwenye vipindi, sijui wangapi mlisikiliza? Mtu mmoja wa mbili, wengine wote hamkusikiliza. Bahati mbaya sana, eh? Kwa nini hamkusikiliza? Hawa ndo mmeingia kwenye fungu la kukosa. Eh? Sasa hivi tu nimetoka kupata simu ya wa mama Singida, maustazi. Wanasema tulikuwa saluni, akaja mtu akatuelekeza, tumesikiliza, tukaenda kusikiliza kwenye YouTube. Wanasema tangu asubuhi mpaka jioni tuko tunasikiliza tu. Alafu mwisho tumeamua tukupigie simu. Wanasema tukasali wapi? Wanasema tunatamani tungekuwa Dar es Salaam ningekuja hapo kanisani kwako kila siku. Lakini sasa kumbe kwa unatusaidiaje? Na kitu ambacho kwa nafundisha ni hili somo hili ili kwa hiyo moja tuliweke vizuri kidogo, kwa sababu na natamani mimi haya ninayowafundisha sasa hivi ningeyajua miaka 9, 10, 11 iliyopita. Hakuna aliyenifundisha. Na kwa maana hiyo nimepoteza wakati mwingi sana. Nimepata shida kwenye mambo mengi sana. Ningeweza kutatua matatizo mengi sana kama ningekuwa nalijua hili. Naamini usiamini, huu mstari wa Zaburi ya 105 mstari wa 4 mwaka 2008 na 16 nadhani, kama 16 kama sikosei. Tulifika mahali kwamba kwenye ibada zetu, hasa wakati tulikuwa Arusha muda mwingi, tunaona uwepo wa Mungu unakuja, mambo yanatokea. Kuna yanayotokea makubwa, lakini pia kuna viwango vingine na mambo mengine tutaka atokea hayajatokea. Kwa hiyo maswali. Na mama siku moja nikaomba wapendwa wawili, nikamwambia jamani, hebu mkamuulize Mungu inakuwaje tunaona kama uwepo wake umekuja alafu kuna. Kwa hiyo walivyoenda mlimani, kuna mlima mmoja unaitwa Sakila kule Arusha, wakaambiwa Zaburi ya 105 mstari wa 4. Kwani nani anauelewa sasa? Sikuelewa anamaanisha nini? Ngoja nikueleweshe kitu ambacho anasema. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili. Nimesema mambo ya Nyakati wa Pili. Mlango wa 15 mstari wa kwanza. Kuna mfalme mmoja anaitwa Asa. Na hii ndio story nadhani imewafurahisha wamama wa Singida, wakasema kwamba umesikia ukizungumzia habari za mfalme Asa, sasa tumegundua kwamba kwa kweli na Yesu ni mzuri kweli yani. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4 kwanza. Anasema hivi: Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa, Akamwambia, nisikieni Asa alikuwa ni mfalme wa Yuda na Yuda yote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Nanyi mkimtafuta atafanya nini? Ataonekana kwenu. Lakini mkimwacha atafanya nini? Atawaacha ninyi. Stop, nisikilize. Sawa. Angalia anachosema. Anasema Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Mkimwacha anawaacha. Nitumie lugha ya siku hizi. Ukimshiti naye anafanya nini? Anakushiti, si ndio? Kwa hiyo ukimshiti naye anakushiti yani. Ukiwa naye anakuwa na wewe. Ukiamua kumtema naye anakutema. Hana shida yani. Si ndio? Sasa anamaanisha nini? Hazungumzii, kumbuka si tumezaliwa mara ya pili. Kumbuka huyu Mungu anakaa ndani mwetu, si ndio? Baba na Mwana wako ndani mwetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Silo analolizungumzia. Anazungumzia, si ndio? Anazungumzia Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Angalia, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Napendaga Yakobo 4 anavyosema. Anasema mkaribieni Bwana naye atafanya nini? Atawakaribia. Kwa anayeanzisha hiyo safari ni nani? Wewe hapo. Tuko sawa Didas? Kwa hiyo ukiwa naye, ukimtaka kwenye biashara yako, naye atakuja kushiriki kwenye biashara yako. Ukitaka ahusike kwenye maamuzi yako, naye atakuja kuhusika katika maamuzi yako. Ni sawa? Ama si sawa? Labda natafuta biashara ya kufanya ama natafuta kazi ya kufanya. Sina kazi. Usipomshirikisha, sasa kuna tofauti ya kusema umeenda kwamba Baba, katika jina la Yesu Kristo sina kazi, naomba unipatie kazi. Ni jambo moja. Lakini ni jambo jingine kumshirikisha kwenye swala la kazi. Kwa mfano, nikasema Baba, asante kwa maana dunia na vyote vijazavyo ni mali yako. Dunia na wote wakao ndani mwake ni mali yako. Kwa hiyo nimekuja mbele zako kutenga muda kukaa mbele ya uso wako, nikihitaji ushiriki wako wewe katika kunipatia kazi ama kunipatia kitu cha kufanya. Kwa hiyo niko hapa kusikiliza maelezo kutoka kwako. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Sasa tutarudi hapa kwenye habari ya kumfanyia ibada. Nataka kwanza nikupe picha ya jumla. Kwa hiyo anasema ukimwalika ukamshirikisha kwenye hilo jambo atakuja. Ukimshiti naye anakushiti. Ni sawa si sawa? Okay. Alafu anasema ukimtafuta ataonekana, lakini ukimwacha atakuacha. Ukimtema Mungu naye anakutema. Ukimwacha anakuacha. Ukimtafuta utampata. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ukimuhitaji kwenye jambo lolote la maisha yako lazima ashiriki. Ukiamua kumwacha nje, kumwacha pembeni, usimshirikishe, atakaa pembeni. Ni sawa si sawa? Na nakuhakikishia tungekuwa tunamshirikisha tungeepuka matatizo mengi sana. Ha? Hapo? Kwa hiyo una mpendwa mmoja Arusha akanifuata, sasa mwalimu nafanyaje, naomba uniombee pale kwangu pamekuwa ngetwa. Yaani haipiti mwezi wamevunja. Kila siku wamevunja, wameiba kwenye gari, wameiba kwenye nyumba, wameiba sijui dukani, wameiba sijui kitu gani. Sio nikamuuliza, nikamwambia ndugu, hivi ulimshirikisha Mungu wakati unatafuta eneo la kwenda kukaa? Maana alitoka upande mmoja akaenda upande huo. Kwa nini? Kwa sababu upande huo aliokwenda kwa kweli biashara inachanganya, ni pazuri kidogo, pamekaa kimauzo na nini na nini na nini. Kwa hiyo akatoka upande mmoja akaenda upande ule mwingine. Of course amefika, anauza, anafanya kabiashara na nini na nini, lakini wangapi wanajua pia kila akikusanya zinaondoka. Maana kukusanya biashara ukatengeneza faida yako shilingi 200,000 300,000 kwa mwezi, alafu wakaja wakaondoka na simu. Wangapi wanajua nikawa unaanza sifuri? Wangapi wanaelewa? Yeah. Kwa hiyo maana yake ni kwamba umemshirikisha kwa kiasi gani kwenda upande huo.
Rudini, naona mnasafiri, msisafiri, rudini, rudini, rudini. Naona watu wanawahi kabla hatujamaliza hata ujumbe. Inaanza kuja. Kwa hiyo kwa lugha nyingine unatakiwa uanze kujenga utamaduni wa kumshirikisha, wa kumtafuta Mungu kwenye kila kitu unachokifanya. Sasa wengine wanasema vipi kama nimeshachemsha, nilianzisha safari bila kumshirikisha? Haujachelewa bado. Bado unaweza kumshirikisha kwenye utumbo wako huo huo. Nakumbuka story moja ya mtumishi mmoja Arusha anaitwa Agai. Agai alikuwa ni Mpentekoste, of course mpaka sasa hivi ni Mpentekoste. Lakini wakati anaanza utumishi wake akiwa kijana anachemka kweli kweli, kuna namna moja ama nyingine Lutheran walijichanganya wakamfunguliaga mlango. Kwa hiyo akawa anahubiri kwenye makanisa ya Lutheran ndo anakubalika, lakini sio Pentekoste. Kwa hiyo akapata mwaliko kwenda Moshi mjini, akaligonga injili kweli kweli pale. Alafu akiwa Arusha, Mungu akaambia, akiwa kwenye maombi anamtafuta Bwana kuhusiana na kwamba akahudumu wapi. Mungu akaambia nataka uende Moshi kwa yule mzee wa kanisa, akamtajia. Kwa hiyo jamaa akatoka Arusha akaenda Moshi. Amefika Moshi kwa mzee wa kanisa. Unajua kwa mzee wa kanisa nyumbani kwake kuna nini? Kuna makontena ya whisky, kuna makontena ya bia. Na amefika pale amekuta wachungaji waandamizi wa hilo dhehebu wametoka kuja kuchukua cash kidogo. Kwa hiyo wangapi wanajua kwamba huyo mzee wa kanisa hatumgusi. Kwa hiyo jamaa akaingia, wakapiga piga, mtumishi, mtumishi, karibu, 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 karibu. Unajua Wachaga wanavyoheshimu watumishi tena. Baba, baba mtumishi, baba mtumishi. Akamwambia sasa bwana nimekuja. Piga magoti hapo. Natakiwa uokoke leo hii. Now, kwa kuwa huyu bwana ametoka kumtafuta Mungu na ametumwa na Mungu, ndio sehemu ambayo nataka kuelekea muda sio mrefu. Yule mzee akubisha. Akapiga magoti. Akamuongoza sala ya toba. Akamwambia mzee iko hivi. Ndani ya siku 7 Mungu atabadilisha hii biashara. Hutafanya biashara ya pombe tena, atakupa biashara nyingine. Asipobadilisha biashara yako ndani ya siku 7, na kuruhusu endelea kufanya biashara ya pombe. Unajua imeenda haraka, imekuwa kama sinema kwa yule jamaa. Akasema sasa mtumishi, nimekuelewa, lakini sasa nina meli nzima nilituma whisky Uarabuni. Nilikuwa na Waarabu wanafanya nao kazi biashara ya pombe. Kwa hiyo ametuma whisky, yani meli nzima imejaa whisky. Akasema wewe usijali. Kabla siku 7 hazijaisha, wale Waarabu wakampigia simu. Akasema bwana kuna shida nini? Akasema bwana sheria huku imebadilishwa. Ukiingiza pombe huku kwetu wakukamata kichwa kinaondoka. Akasema sasa mbona mkuniambia nikatuma mzigo? Akasema sio kwamba nini, ni imebadilishwa wakati wewe wakati mzigo umeshaondoka Tanga huku nyuma. Maana si unaona mwezi ni mwezi mzima hapo baharini hapo. Kwa hiyo hapa katikati hapa sheria zikabadilishwa. Kwa hiyo samahani sana, inabidi tukurudishie mzigo. Akasema sasa hii hasara inakuwaje? Akamwambia tutafanya hivi. Tunatuma meli moja iliyojaa mafuta kama fidia. Alafu tunatuma meli ya pili iliyojaa mafuta, tunaanza biashara mpya. Tutafanya biashara ya pombe tena, na tutafanya biashara ya mafuta. Ha? Kwa hiyo jamaa akapokea meli ina whisky zake za kuja kupiga bei mtaani, lakini mbili zina mafuta. Inakuja kuja ama haikuji? Si wewe unaloiona ni gumu haliwezekaniki, kwa Mungu ni dogo mno. Sasa labda nikuulize, wewe shughuli unayofanya ulimshirikisha kwa kiasi gani? Na kama hujamshirikisha una mpango gani? Kwa sababu pia wakati mwingine unaweza kukuta unafanya shughuli unayoifanya ni shughuli sahihi, lakini kwa kuwa hujamshirikisha hawezi kushiriki. Wangapi wanajua? Kwamba jambo unalolifanya ni sahihi, lakini si unaona anasema ukimtafuta atapatikana. Si ndio? Angalia hapa anasema mkiwa pamoja naye, anasema Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Ni sawa? Ni sawa?
Nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Sasa sisi tumekuja na msemo wetu, lakini kwani tusihamishie kwa Mungu? Pamoja sana. Kwa nini tusianze kumwambia Mungu pamoja sana? Kwa kama shughuli unayoifanya haukumshirikisha, kwa maana ya kumwita awe mbia, awe ndo mwenye sauti ya mwisho, awe ndo mwenye kuelekeza, awe ndo bosi wa hiyo kitu, mshirikishe. Ni sawa si sawa? Inakuja kuja? Ama haikuji? Haujachelewa. Sasa hichi tunachokizungumza hapa jamani ni tofauti na wewe kwenda wasema nimeingia kwenye maombi naenda kungurumisha maombi ya kuteremsha dari, kuteremsha anga. Sicho tunachokizungumza hapa. Ambao nitakuelewesha muda sio mrefu. Ni sawa? Unasema unapigia mstari sana. Ya ili muelewe. Kuna milango ambayo hakuna mwingine anayeweza kufungua isipokuwa Mungu peke yake. Na kuna milango ambayo hakuna anayeweza kufunga isipokuwa Mungu peke yake. Ngoja ni pause hapa nipige story hii. Labda mtanielewa kwa sababu si ni Waafrika. Kwa miaka mingi nilikuwa na swali moja. Mimi najua kambi zote mbili. Najua kambi ya Ibilisi, najua na kambi ya Mungu. Ha? Eh? No, seriously, najua zote. Kama ni kwa waganga huko nilishakwenda. Na mimi sikwenda kwa waganga uchwara. Eh?
Maji marefu.
Maji marefu mganga uchwara yule. Yule wala sio mganga. Mimi nilikwenda kwa waganga ambao ukifika hiyo mnayosikia vitu wanaita mizimu. Naongea na mizimu live hivi kama ninavyokuangalia wewe. Sio wala kuteremka baharini wala wapi. Ah. Jicho ukiangalia jicho ni kubwa namna hii. Linatoa moto cheche muda wote. Kwa hiyo jicho linatoa moto na linatoa moto. Akifungua mdomo akiongea anatoa moto. Tunapiga story, namuuliza una miaka mingapi? Anasema mimi na miaka 1200. Mke wako ana miaka mingapi? Anasema mke wangu ana sikumbuki miaka 800 sio 900. Yuko na mke wako amekaa. Tuyaache hayo. Kwa hiyo unajua pande zote. Kwa hata tunapofukuza pepo, tunaposema pepo toka ama mizimu toka, najua na deal na kina nani. Ndio maana naiheshimu mamlaka ya Yesu. Ninyi mnafukuzaga vitu ambavyo hamvijui. Kwa hiyo mimi ninajua mamlaka ya Yesu ni kubwa kiasi gani kwa sababu hizo ngoma zenyewe. Sasa mwangalia nataka kukimbia. Tuko sawa? Lakini kilichokuwa kinanisumbua siku zote ni kwamba kwa upande wa Ibilisi mtu atatoka hapa. Kuna Wairinga hapa? Hamna raia wa Iringa? Iringa. Hamna Mkinga? Ama nini wale wa Kigoma wanaitwa nani tena? Waha. Wote hao wanatoka, mtu anakwenda kwa, nilipigiwa story moja kwa mfano nani Mbeya nadhani. Na nikaelezwa ni ya Mkinga mmoja kaenda Malawi. Ndo walianza kutukia zile hela za kudonyoa zile Malawi. Unaelezwa vitu ambavyo vinafanyika mpaka akili inataka kuzima. Jamaa amekwenda kwa mganga Malawi, kaenda na ndugu yake, sikumbuka ni mke wake ama nini. Kwa hiyo ameenda amepewa dawa. Unajua dawa inasemaje? Anarudi nyumbani, anameza hiyo dawa, analala kitandani. Alafu anakufa, anaoza, anakuwa madudu. Yale madudu yanayotoka mafunza ndo yanaokotwa yanawekwa kwenye magunia, alafu baadaye yale ndo yanageuka na kuwa hela. Sharti ni kwamba hatakiwi kuamshwa mpaka siku atakapoamka. Yaani ikitokea mtu amemuita au amemwamsha ndo jamaa anapotea moja kwa moja. Kwa hiyo anakaa hapo, mafunzo yale anatoka, ananyezwa kwenye gunia, kwenye gunia. Ikifika siku ya kuamka mwenyewe anajua na majini na nini, akishtuka rrrr, ni mzima, hana kidonda, hana nini, lakini pia mabegi yamejaa hela. Sasa pointi yangu ni nini? Kwamba hawa jamaa wanaenda kwa matakataka yao kuyatafuta. Kuna mganga wa kienyeji yuko pale, ndo kuhani wa hayo mapepo, si ndio? Alafu wanasikiliza, Wanaelezwa kafanye 1 2 3 4. Wanatoka wanaenda wanafanya 1 2 3 4, inakuwa kama walivyoambiwa. Na swali langu, ina maana kwa shetani, ibilisi, mshenzi huyu, ina maana yani ndo mwaminifu kwa watu wake kuliko kwa Mungu huku? Ama kuna kitu ambacho hatukielewi upande wa Mungu? Na shida kwenye makanisa tumefundishwa kwa miaka mingi sana wanasema kubombard heaven, kwamba unapiga maombi ya kukata na shoka. Kama una issue yako uombi mwenyewe, unatafuta wapendwa wengine kama 7 hivi, si ndio? Alafu mnakamua, kama haiendi mnaongeza mfike 15, si ndio? Kama haiendi mnaongezea na yaani kuna vituko chungu mzima na yote hiyo, lakini hatufanyi biashara ya kunini? Kumtaka Bwana na nguvu zake, kumtafuta. Wale wanaokwenda kwa waganga kienyeji ni kwamba wanaenda kutafuta hayo matakataka, wasikia anasema nini. Sasa sisi tuna Mungu aliye hai. Wale wanaiga tu utaratibu wa kwetu. Na kazi aliyofanya Bwana Yesu, ukisoma Waefeso mlango wa 2, ni kuondoa ukuta na kiambaza kilichokuwa kinatutenga kati ya sisi na Mungu. Sasa hivi hakuna kitu chochote kinachomzuia Mungu asije kwako, wala chochote kinachokuzuia wewe usiende upande wa Mungu. Hakuna. In fact niseme hivi, hakuna kitu chochote kinachozuia wewe kupata chochote unachokitaka kutoka kwa Mungu maadamu kimelipiwa na Yesu. Kwa sababu gani? Vitu vyote sasa hivi ni okay, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Dunia na wote wakao ni mali ya nani? Ya Bwana. Na wewe ni mrithi wa nani? Wa huyo Bwana. Kwa kuwa uko naye, vitu vyote ni vya kwako.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu ya Yesu Kristo una uwezo wa kwenda kuzungumza naye kitu chochote kuhusu lolote. Inakuja kuja? Ama ikuje kuja? Lakini sharti nini? Umtake naye atakutaka, umtafute utampata, ukimkaribia naye atakukaribia. Ni sawa si sawa? Sawa si sawa? Tuko vizuri mpaka hapo? Ama tuko vizuri? Kwa hiyo ndo jamaa alivyoambiwa. Mstari wa 3 anasema, basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Kumbuka ilikuwa ni agano la kale. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao ama shida zao ama tabu zao na kumtafuta, akaonekana kwao. Ni sawa? Njao. Hicho unachokifanya, whatever unachokifanya, umekaa naye. Kama unajaribu unaona kitu akiendi, unajaribu. Kwani labda usipozi? Natoa mfano, sio lazima iwe njao, inaweza ikawa ni wewe, inaweza ikawa ni wewe, inaweza ikawa ni wewe. Kwani usipozi ukasema hebu ngoja. Ngoja niende kwake nikamsikie. Okay. Waefeso 2:10 anasemaje? Okay, mstari wa 8 anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya nini? Ya imani, ambayo hiyo ya kutokana na nafsi zenu ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Si ndio? Si ndio? Sio kwa ajili ya matendo yenu ili mtu yeyote asije afanye nini? Akajisifu. Huo ni mstari wa 9. Mstari wa 10 anasema kwa sababu, kwa maana sisi tu kazi ya mikono yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tupate kuenenda ama kutenda katika matendo mema, ama tafsiri yake katika kazi njema ambazo Mungu alikwisha kutuandalia kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Unapenda tafsiri fulani za Kiingereza, moja New Living Translation inasema we are God's masterpiece. Yaani wewe yani ni ndo kilele cha uzuri. Unajua masterpiece ni kile kitu yani ndo top top. Yaani kama mna vitu mnauza, mko kwenye mnada, kile kilicho kizuri, kilicho bora, kilicho cha thamani kabisa, kile ndio kinakuwa cha mwisho. Sasa anasema wewe ndivyo ulivyo. Alafu anasema kwamba ukisoma kwenye Amplified Version anasema you are created for good life, kwamba uliumbwa, ulitengenezwa kwa ajili ya maisha mazuri. Lakini anasema hayo maisha mazuri Mungu alikwisha kuyaandaa kabla dunia haijatengenezwa. Swali langu ni hili, wewe unayajua? Unayajua hayo maisha? Huwezi ukayajua mpaka uende kwa huyo aliyekuandalia ili akwambia hayo maisha ni yepi. Na ukikipata kile ambacho Mungu amekuandalia ukaanza kukifanya, kuvuja jasho, kuhangaika na inaisha. Ha? Ni sawa si sawa? Sawa si sawa? Na juzi nilikuwa naongea na mpendwa mmoja, naambia sikiliza, mnapata shida, mbona hatujai kwenye kanisa, mbona hatuongezeki? No, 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 angalia picha kubwa.
Leo nilikuwa napo ushuhuda wao watu wa Singida. Mimi siwajui hawa mama. Mama mwingine kaja ambaye hata hatumjui. Naye kaingia saluni amkuta anazungumza, alafu akaambia nendeni kwa YouTube kuna mtumishi anaitwa Mwalimu Huruma Gadi mumwangalie. Wakaona kazi ya Mungu inaenda bila mimi. Eh? Eh? Unaonaje kwenye biashara yako ikaanza kutembea hivi? Eh? Ukimtafuta anafanya nini? Sasa ngoja tupige hatua kidogo. Muda umeisha lakini sasa. Anyway, kwa hiyo Yuda wakaamua kumtafuta. Sawa? Kwa sababu ya kuokoa muda niruke nisome mlango huo huo. Sorry. Mstari ule wa 10 mpaka 15. Anasema hivi. Kumbuka wameambiwa wamtafute, huyu ni mfalme Asa, ameambiwa yeye na watu wake wamtafute nani? Bwana. Anasema basi wakakusanyika huko Yerusalemu mwezi wa 3 katika mwaka wa 15 wa kumiliki kwake Asa, wakamchinjia Bwana siku ile katika nyara walizozileta dhabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Sawa? Okay. Zamani walikuwa wanatoa madume ya ng'ombe, kondoo, mbuzi, yote ni picha ya sadaka ya nani? Ya Kristo. Tuko sawa? Leo hii sisi tunamtolea dhabihu za sifa, matunda ya nini? Ya midomo yetu. Ukinyanyua mikono anasema ni kama madume ya wangapi wananielewa? Kama dhabihu ya jioni. Kwa hiyo tunavyomfanyia Bwana ibada, tunavyomwabudu, tunamsifu, tunamtukuza, unavyomshukuru Mungu, yote hiyo inahesabika ni kwamba unatoa dhabihu, unamfanyia Bwana ibada. Tuko sawa? Tutaona muda sio mrefu. Anasema wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa nafsi zao zote, na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa, akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwanamume au mwanamke. 14. Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanda na kwa baragumu. 15. Na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia, naye ameonekana kwao, naye Bwana akamstarehesha pande zote. Sawa? Sawa? Kwa anasema ukimtafuta utafanya nini? Kwa hiyo hapa anasema walivyomtafuta, walivyomuona, wakastarehe, wakaingia kwenye nini? Sasa shida neno starehe kwa Kiingereza wakaingia kwenye rest. Sawa? Wakaingia kwenye nini? Ambao Kiswahili ndio wao wanasema kupumzika, si ndio? Ama nini? Kustarehe. Sawa jamani? Kupumzika ama kufanya nini? Kustarehe. Inakuja kuja? Ama haikuja? Okay, unaweza usielewe anazungumza nini. Ngoja, kwa sababu ni story hii ya huyu mfalme Asa, turudi mlango wa 14, Nyakati wa pili 14, mstari wa 6 na wa 7. Alafu sikia ambavyo atasema. Sikia ambavyo anasema huyu mfalme. Anasema hivi: akajenga miji yenye maboma katika Yuda, kwa kuwa nchi ilikuwa imestarehe, wala hakukuwa na vita miaka hii, kwa sababu Bwana amestarehesha. Kwa anasema unapoingia kwenye resti, kwenye kustarehe, vita vinakoma. Sawa? Alafu mstari wa 7 anasema naye, yani mfalme Asa, akawaambia Yuda, na tuijenge miji hii na kuizungushia maboma na minara na malango na makomeo, nchi bado ikalipo mbele yetu, kwa kuwa tumemtafuta nani? Bwana Mungu wetu. Naam, tumemtafuta naye amefanya nini? Amemstarehesha pande zote. Basi wakajenga wakafanikiwa. Wamestarehe pande zote. Sasa kustarehe pande zote unaweza usielewe. Ngoja niame alafu tarudi hapa. Twende kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 5, usikie Solomon anavyozungumza. Sasa kumbuka story ya Solomon. Kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 pia Solomon alianza kutufanya ibada kumtafuta Bwana.
Akatoa masadaka, mang'ombe yale, mambuzi, ngapi, alafu kwenye ndoto usiku Mungu akamtokea akamwambia, sema unachotaka nitakupa. Akasema nipe hekima na ufahamu kuongoza watu wako. Mungu akamwambia sio hivyo tu, nitakupa na utajiri. Sawa? Kwa hiyo matokeo ya Solomoni kumtafuta Mungu sio tu kwamba Mungu alizungumza naye, lakini pia akapewa na mautajiri na mavitu gani. Lakini angalia mlango wa 5 mstari wa 4 anavyosema. Sikia Solomoni anavyosema, anasema hivi: ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani. Sasa shida ni kwamba actually kwa Kiingereza anasema rest, sio amani. Amenipa rest ama kupumzika, kustarehe kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Sawa? Hakuna nini? Kwa hiyo kwenye rest hapa maana yake kwamba anasema hakuna nini? Hakuna vita. Hakuna vita, adui wala nini? Wala tukio baya. Sawa? Sasa anasema kustarehe maana yake kwamba kwa wao, kwa wafalme wa zamani ilikuwa ni kwamba wamestarehe, wameingia kwenye rest, wameingia kwenye pumziko, hakuna vita pande zote, ndicho anachozungumza. Hakuna vita pande zote, sawa? Hakuna adui, hakuna tukio. Sasa kumbuka kitu kimoja. Sisi hatuko kwenye agano la kale. Maana ukawa unaniangalia hapa sasa, si vita vinatokea wapi? Na Kenya ama na Uganda? No. Biblia inasema vita vyetu si vya damu na nyama. Si ndio? Ama asemi hivi? Ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa maana silaha za vita vyetu zina nguvu katika Mungu kuweza kwa, si ndio? Vita vyetu vya damu na nyama, anasema ni vita vyetu ni dhidi ya enzi, falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo manake nikimtafuta Bwana alafu akanitobozea atanipa nini? Pumziko. Ina maana katika ulimwengu wa roho ibilisi na makorokoro yake hawezi kunigusa tena. Napumzika. Kwa hiyo badala ya kwenda kupiga maombi ya vita na kata na pasua na yes come on, come on, yeah, labda nitumie huo muda kwenda mbele za Bwana, nianze kumtafuta kwa kumwabudu, kwa kumfanyia ibada, na atakapotokeza sio tu kwamba atazungumza kuhusiana na mambo yangu yanayonihusu, lakini pia vita vinakoma. Anasema kunakuwa hakuna vita, kunakuwa hakuna adui wala hakuna tukio baya. Mashambulizi yote ya adui katika ulimwengu wa roho yanakoma. Leteni sadaka. Okay, mnanielewa mpaka? Inakuja mpaka hapo? Wangapi wanaanza kuona kitu hapo? Kwa badala ya kutumia muda mwingi unafanya maombi ya vita, napiga, nakata, napasua, nachinja, labda ungeingia kumfanyia Bwana ibada. Kwa hiyo sio tu kwamba ukiingia kumfanyia Bwana ibada kwamba atatokeza na kuzungumza naye na kukupa maelekezo na kuingia na kushiriki kwenye biashara yako, lakini anakupa kupumzika. Kwa hiyo vita vya roho. Kwa hiyo wale wanaosema nahisi na mkosi, nahisi na nuksi, nahisi na laana, nahisi kuna mapepo yanazuia, nahisi kuna yote yanaishia ukimtafuta Bwana. Na ndio maana kesho tunaanza kumtafuta Bwana. Ni sawa sawa. Kwa hiyo faida moja wapo ilikuwa ni kuingia kwenye nini? Kwenye rest. Lakini angalia kitu kingine, ngoja kuonyeshe faida nyingine ya kumtafuta Bwana. Yaani nakufundisha vitu ambavyo vimenichukua miaka 10 plus kuvijua. Wewe unavipata kwa mkao mmoja hivi. Alafu bure.
Isikupungukie neema yako Mungu.
Usinipungukie. Mkono mtupu. Okay, tuendelee. Okay, tena tupige hatua. Twende kwenye Nyakati wa Pili mlango wa 26 mstari wa 5. Inazungumzia mfalme mwingine. Huyu mfalme anaitwa Uzia. Anasema hivi: akajitia nia, yaani mfalme Uzia, amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha. Sawa? Je, nitafute tafsiri ya neno. Anasema akamtafuta Mungu katika siku za Zakaria aliyemwelekeza kumcha Mungu wakati wote. Alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha. Kwa Kiingereza anasema he prospered, akastawi. Kwa hiyo ninapomtafuta Mungu nikimpata, si ndio? Mbili, nafanya nini?
Ninastawi na kufanikiwa. Ninastawi na kufanya nini? Na kufanikiwa. Hasa unaweza usielewe maana yake nini. Je, nikuonyeshe maana yake nini? Twende sehemu, twende hapa. Twende Mwanzo. Nitaanzia mahali ili uweze kuelewa nazungumza nini. Twende Mwanzo 18. Wangapi wanakumbuka kwenye Mwanzo 18? Tuanze mstari wa 16 mpaka wa 19. Wangapi wanakumbuka Abrahamu alitembelewa na wageni watatu? Si ndio? Na mmoja wapo akawa ni Mungu. Unakumbuka? Sasa naanza kusoma mstari wa 16. Anasema hivi, kawapikia rosti, si ndio? Wangapi wanajua alienda akatengeneza chapati safi, akachukua na ng'ombe laini akamtengenezea, si ndio? Mungu hali kabichi wala mboga mboga, si ndio? Kaini alimpa mboga mboga ikala kwake, si ndio? Sikia 16. Anasema kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Abrahamu akaenda pamoja nao awasindikize, sorry. 17. Bwana akanena, je, nimfiche Abrahamu jambo nilifanyalo? Akiwa Abrahamu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watafanya nini? Watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Abrahamu ahadi zake. Kwa hiyo kwa kifupi anasema siwezi nikamficha Abrahamu kwa sababu namjua Abrahamu atafundisha watu wa nyumbani kwake, atafundisha watoto wake njia za Bwana. Kitu kimoja hapo, Abrahamu alikuwa na tabia ya kumtafuta Mungu. Wangapi wanajua ukisoma kila mahali alipofika akaamua kukaa, alitengeneza madhabahu, akamtolea Bwana sadaka, si ndio dhabihu? Maana yake anamtafuta nani? Bwana. Kwa hiyo tabia alikuwa nayo ndivyo alivyofundisha Isaka, na Isaka akamfundisha nani? Yakobo. Na kwa hiyo Yakobo akawafundisha nani? Watoto wake 12. Mtoto mmoja hapo akiwa ni nani? Yusufu. Kwa hiyo twende sasa mlango wa 39. Mwanzo 39. Sawa? Tukisoma mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne na wa tano, chap chap. Anasema hivi: Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari na mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Unadhani kwa nini Bwana alikuwa pamoja na Yusufu? Unadhani alikuwa pamoja na Yusufu kwa sababu Yusufu ni mtoto wa Abrahamu? Ya, hiyo ni sehemu moja hapo kwa sababu ya agano. Nadhani ni hiyo tu inatosha. Kwa nini? Kwa nini?
Sababu Yusufu alimtafuta.
Kwa hiyo inaonekana Yusufu alikuwa amefundishwa, alikuwa na kawaida ya kumtafuta huyu Bwana. Kwa hiyo ameingia matatani, amepelekwa utumwani, hakupaniki. Ina maana aliingia kumtafuta Bwana, kwamba Bwana najua ukiwa na mimi na nguvu zako zikiwa na mimi, huku utumwani nitafanikiwa, nitastawi. Kwa hiyo akaanza kumtafuta kwamba Bwana unasema nini? Unaelewana? Ama tuelewane? Na ndio maana anasema kwamba ule mstari wa pili anasemaje? Anasema mstari wa pili, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Bwana yu pamoja, anakuwaje pamoja na wewe? Ukimwacha, ukimtafuta, ukiwa pamoja naye, anakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo anaposema kwamba Bwana akaona ya kuwa Bwana Misri akaona ya kuwa Bwana yuko pamoja na Yusufu, maana yake nini? Inaonekana Yusufu alimtafuta Bwana huko akiwa Misri ugenini, na kuna namna ambavyo Bwana aliitika na akaanza kuwa naye waziwazi kiasi kwamba watu wote wakaanza kuona kweli Bwana yuko pamoja naye.
Okay, najua sasa hivi Bwana yuko pamoja na wewe, lakini wangapi wanajua yuko ndani mwako, nje hawamuoni? Si ndio? Lakini kwa Yusufu inaonekana ilikuwa ni wazi kabisa kiasi kwamba huyu mpagani Misri alivyoangalia akaona. In fact hata usiende mbali sana. Abrahamu alipokuwa ameenda kwa Abimeleki wakati imetokea njaa, Abimeleki alimfuata akamwambia tuingie agano. Najua Bwana yuko pamoja na wewe. Ukipata muda nenda kasome nani aidha Mwanzo 20 na Mwanzo 22. Isaka kwenye Mwanzo 26 mfalme Abimeleki na jemedari wake wanamfuata, wanasema Bwana tumeona ya kwamba Bwana yu pamoja nawe na kwamba sasa wewe ni mbarikiwa Bwana. Wameonaje? Wapagani. Labani, si ndio, anamfuata Yakobo anasema tafadhali usiondoke, manake najua Bwana amenibariki kwa sababu yako wewe. Labda na siri ilikuwa ni hapa. Ndio maana Daudi anakuja anatuambia sikiliza, mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni, tafuteni nini? Uso wake siku ngapi? Siku zote. Maana yake nini? Kwenye kila tukio, kwenye kila eneo la maisha yako, kabla hujafanya maamuzi yote, eneo lolote ambalo umekwama, eneo lolote jipya unataka kwenda, tafuta Mungu anataka nini. Wangapi wanakumbuka kwa mfano kwenye Mwanzo 26, Isaka anataka kukimbilia Misri kwa sababu njaa imetokea. Kwa nini? Kwa sababu alimsikia babake akisema bwana, ilipitaga njaa hapa ikatuparaza hapa tukakimbilia wapi? Misri. Ilivyoenda Misri kikachanganya. Kwa hiyo naye anataka kwenda wapi? Misri. Kwa hiyo yuko njiani anakwenda zake Misri, Mungu anamtokezea anamwambia sikiliza, kaa hapa hapa. Usiende Misri. Nitakufanikisha hapa hapa. Vipi kama angeenda Misri? Labda na wewe upande uliohamia kutafuta maisha, iwe ni biashara iwe ni kazi. Vipi kama ni upande ambao sio sahihi? Rudi. Rudi. Mnaanza kwenye nacho kuzungumza. Jessica upo? Unanielewa? Ama nimekuacha mama? Si, saa ingine tunafanya kelele, tunaona fursa tu imekuja nzuri, oh haleluya haleluya, huyu ni Bwana, huyu ni Bwana. Una uhakika huyu ni Bwana? Tarudia tena. Ana nafasi kiasi gani kwenye maisha yako? Okay, ngoja nikwambie kitu, na muda unatuishia sana, alafu somo limenoga kweli kweli. Ngoja nikwambie kitu. Ustawi wako, kufanikiwa kwako na kuingia kwenye maisha ya kupumzika na kustarehe ni neno, yani kati ya hayo maisha na hapa ulipo, kilichokutenga ni neno moja tu kutoka kwa Bwana. Neno hili. Tupige hatua. Meza ya Bwana. Subiri kidogo, asikize dakika 5 kidogo, alafu tawaambia.
Turudie neno hilo. Neno limetutenga lipi? Neno lipi limetutenga hilo? Tufundishe.
Hilo la kwako ambalo huwezi ukalisikia mpaka uende kwake kwa Bwana kwenye uso wake ili akwambie. Ndio maana sasa hivi watu wanatafuta shortcut, kila mtu anataka kwenda kwa nabii. Anatafuta shortcut, muda yeye kwenda kukaa mbele za Bwana asikie neno lake hana, na hajui hata kama angetaka. Kwa nini anatafuta shortcut? Wapi? Bushiri 1 hiyo, wapi hiyo? Hiyo Nigeria 1 hiyo, hiyo Lukau, Lukau nenda nikibaki akiniambia neno moja kutoka kwa Bwana maisha yangu yamebadilika. Na ulikuta siku nimeamka vizuri na kuambia shika viatu, alligator shoes, maisha yako yamebadilika. Okay, tuendelee. Mstari wa 4 anasema Yusufu akaona neema machoni pake, ama akawa na kibali cha upendeleo, akamtumikia, naye yule Misri akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Mkononi mwake nani? Yusufu. 5 anasema ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akaibariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya nani? Ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Kwa nini? Kwa sababu Yusufu alikuwa na kawaida na tabia ya kumtafuta nani? Bwana. Anamtaka Bwana pamoja na nguvu zake.
Amina.
Tuko sawa? Sasa twende mahali tuende kwenye akaenda magereza, mnafahamu story ilivyokuwa. Nataka tusome ule mstari wa mwisho wa 23. Sikia mstari wa 23 anavyosema.
Sio kama kwenye Kiswahili amepatia ama tutajua. Anasema wala mkuu wa gereza hakufuatilia kazi iliyokuwa mikononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Nani? Yusufu. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Ukisoma kwenye New King James Version, napenda alivyoweka, sikia anavyosema. Anasema hivi, anasema because the Lord was with him, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye, and whatever he did, yani lolote ambalo Yusufu alilifanya, the Lord made it prosper. Lolote ambayo Yusufu alilifanya, Bwana alilisababisha lile jambo lifanikiwe, listawi. Ni kama vile alikuwa Yusufu anaanza kufanya, alafu Bwana anaingilia, analichukua, analifanya yeye. Inaanza kuja kuja ama haikuji? Yaani Yusufu anaanza kufanya. Kwa hiyo ungeweza kusema, Bwana nini, nataka kufungua biashara yangu hapa ndogo, Bwana nini, nataka kufungua biashara ya kusindika pilipili. Mfano tunatoa. Kwa hiyo unatafuta vikorokoro vyako hapo, mtaji shilingi ngapi? Mtaji shilingi 100,000 inatosha. Kwa hiyo wewe unavyoanza kufanya, ukianza kufanya ghafla Bwana anaingia kazi. Anaanza kufanya hiyo kazi mwenyewe. Unashangaa mtu amekuja anasema, ese nimekutana na pilipili yako ni tamu kweli kweli. Sikiliza, mimi nataka nani, mimi na mgahawa wangu tunahitaji pilipili, nahitaji labda kilo 10 ya pilipili kila siku iliyosindikwa. Unasema ai, sina uwezo wa kunani. Kwani mtaji shilingi ngapi? Nitakuwezesha bado utaniuzia. Inakuja ama haikuji? Lakini kwa sababu Bwana alikuwa pamoja na nani? Na Bwana alikuwa pamoja na Yusufu kwa sababu Yusufu alifanya nini? Mtakeni Bwana na nini? Mtafuteni nini? Ama nini? Uwepo wake. Ndio maana saa nyingine nasikitika Jumapili kanisani uwepo wa Mungu unakuja, watu wengine wananiangalia kama nyanya mbichi. Hawajui nini kimekuja mbele yao. Hivi mnajua pingili za ile ndugu alipona Jumapili, pingili za mifupa. Mnajua pingili zikiama ni wangapi wanajua inaga matibabu? Hiyo ni kilema unakaa nayo milele. Na zinaenda zikilika, inaongezeka, inaongezeka, usipokuwa mwangalifu inafika mahali kitandani. Lakini angalia jamaa amechapa usingizi, alafu alivyoamka kitu kimeclear. Kwa kama alivyofanya vile, angetumia shilingi ngapi kwenda kwa daktari? Kwa hiyo Bwana akafanya kile kisichowezekana, akafanya kwa uwepesi kabisa, jamaa wakati amechapa usingizi. Vipi na wewe biashara yako ambayo imehama, imetoka kwenye reli, ama kazi yako? Huoni kwamba anaweza wakati wewe umelala usiku umepiga usingizi, yeye anapiga mzigo, anafanya kazi. Si ndio? Bwana akafanikisha. Ni kama anakusakizia, anakuambia fanya, alafu mimi nitafanya. Inakuja kuja? Ama haikuji? Ngoja tuongeze point nyingine moja ya mwisho, nadhani sio mbaya. Kuna moja nilikuwa nikifundisha kwenye hii wiki, nilikuwa nikifundisha. Twende kwenye Ezra mlango wa 8. Sasa tafadhali usisimke tu siku moja tutamtafuta Bwana. Alafu kesho kutwa unasahau. Haya wapendwa na nyinyi wataalamu, yaani ukisikia na wewe unasema ha, sasa nimejua ufumbuzi itanikoma. Yaani ukifika njiani kudadala unaona haiendi, yaani njiani unaona watu wanakuchelewesha yani. Alafu ukiamka kesho asubuhi unasema ngoja nitaanza baadaye mchana mchana. Alafu nitafanya jioni. Baada ya siku mbili tukuuliza kumtafuta Bwana, unasema Bwana yupi? Okay. Sikia hii. Ezra 8:21 hadi 23. Ezra amepewa mali, dhahabu na fedha na nini kwenda kufanya kazi ya Bwana, lakini anaogopa njiani atakutana na wanyang'anyi. Kwa hiyo anasema ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kunyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya ama aibu kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatukubali. Kwa hiyo ukimpata Bwana, cha tatu inasababisha mkono wa Bwana uwe pamoja na wewe. Mkono wa nani? Wa Bwana unakuwa pamoja nami. Sawa jamani? Ama si sawa? Sasa huu mkono wa Bwana huo una vituko. Actually ni somo zima kabisa kuhusu mkono wa Bwana. Lakini kwa kuwa muda uruhusu, turudi kwa mfano mlango wa 7 mstari wa 6. Sawa? Sawa. Anasema hivi: huyo Ezra akakwea kutoka Babeli, naye alikuwa mwandishi mwepesi katika sheria ya Musa aliyokuwa ameitoa Bwana Mungu wa Israeli, naye mfalme akamjalia matakwa yake yote kama mkono wa Bwana Mungu wake ulivyokuwa pamoja naye. Yaani akaenda kwa mfalme akasema, mfalme, Mungu amenituma nirudi kwetu Misri, maana kwa ni Babeli, kwamba niende sorry, not Misri, nani Israeli, niende nikafundishe watu sheria ya Bwana, lakini sina nauli. Na watu nataka kuandamana nao, lakini hela ya chakula sina. Na gharama ya kwenda kufanya kazi ya Mungu ni kubwa mno. Kwa hiyo mfalme unatusaidiaje? Si ndio? Ama sio hivyo? Mfalme akampatia kila kitu. Sasa sikia vitu ambavyo mfalme alimpatia. Nitakusomea vichache tu. Naanza ule mstari wa 12. Anasema hivi: Artashasta mfalme wa wafalme, kwa Ezra kuhani mwandishi wa Torati ya Mungu wa mbinguni, salamu kamili wa kadhalika. Natoa amri ya kwamba wote walio watu wa Israeli na makuhani wao na Walawi katika ufalme wangu wenye nia ya kwenda Yerusalemu kwa hiari yao wenyewe waende pamoja nawe. Kwa hiyo natoa maagizo watu wakusaidie. Ni sawa? Anasema kwa kuwa umetumwa na mfalme. Aha, sio Mungu tena, sasa imegeuka imekuwa ni dili ya kwake kwamba mimi ndo nimekutuma. Sawa? Anasema na washauri wake 7 ili kuuliza habari za Yuda na Yerusalemu kwa sheria ya Mungu wako iliyo mkononi mwako, na kuchukua fedha na dhahabu ambayo mfalme na washauri wake kwa hiari yao wamemtolea Mungu wa Israeli akaaye Yerusalemu, na fedha yote na dhahabu utakayoona katika wilaya ya Babeli, pamoja na vitu mtakavyotoa watu, watakavyotoa watu kwa hiari yao, na vitu vya makuhani walivyotoa kwa hiari yao kwa ajili ya nyumba ya Mungu wao iliyoko Yerusalemu. Kwa sababu mpewe kila kitu. Sawa? Kwa sababu ya mkono wa nani? Kwa sababu ya mkono wa nani? Kwa lugha nyingine, mkono wa Bwana unakusababishia kibali cha upendeleo. Ukienda kwenye ofisi ya serikali unahitaji sijui kibali gani, wakati umekaa hapo nje hata hujui uanzie wapi. Anapita mkuu mwenyewe mwenye sauti ya mwisho, mwenye kauli ya mwisho, anasema vipi bwana, umeshasikilizwa? Unasema hapana, nimefika mimi ni mgeni, hata sijui nianzie. Njoo. Ulikuwa unataka nini? Kwa sababu yuko busy. Unasema alikuwa nimekuja kutafuta kibali hichi na hichi na okay, njoo. Nani fulani, hebu mshughulikie umpatie kibali. Kwa hiyo wakiangalia wakiangalia upe story moja. Story moja naipenda ni mpendwa mmoja Nigeria. Familia maskini. Anataka kwenda chuo kikuu cha Nigeria, sikumbuki kinaitwa nini, lakini ndio chuo kikuu maarufu kuliko vyote. Na wanakwenda pale watoto wa matajiri, matajiri kweli kweli, wakina Dangote. Tena wanakwenda kwa kuonga. Kwa hiyo siku hiyo naye ameenda, anasema lazima niingie, ni mpendwa. Kwa hiyo amepiga maombi yake, amemtafuta Bwana, Bwana akamwambia nenda kwenye kile chuo nimekuwekea nafasi. Kwa hiyo amefika hapo nje anaangalia sasa ingeje. Wakati amesimama, ikasimama gari la tajiri. Tajiri akashuka na kijana wake. Akamwambia bwana mdogo hujambo? Akasema sijambo. Akaambia nani nini utawala, jengo la utawala liko wapi? Akaambia aliko kuta nikupeleke. Kwa hiyo akaanza kwenda. Kwa hiyo mzee tajiri, mtoto wake na huyu kijana. Anambia hey, wewe vipi? Anasema nimekuja nataka kujiunga na kozi na nini na nini na nini. Ah, kozi gani umemaliza nini? Wakaanza kupiga story. Wakaenda mpaka utawala, wakaingia kwa msajili. Yule mzee anajulikana. Akamwambia msajili, vijana wangu hao washughulikie. Mimi niko busy. Akatoka. Kwa hiyo msajili akaanza kushughulika na yule kijana mpendwa. Kwa akapata nafasi.
Alafu mtoto wa tajiri nafasi ikawa ni ya kusubiri mpaka nafasi zitokee, lakini akamweka kwenye waiting list. Kwa dogo akaondoka amepata. Mnanielewa nachojaribu kukizungumza? Hiyo ndio inaitwa kibali cha upendo. Huu mkono wa Bwana ukishaanza kuwa juu yako, mambo ya kuhangaika, kuteseka, kuvurugikiwa yanaisha.
Amen.
Mama Rani unanisikia? Sasa tunafanyaje ile zoezi? Tunamtafutaje huyu Bwana na nguvu zake? Tunamtakaje Bwana na nguvu zake? Nimebakiza dakika 4. Ukitaka inabidi muongeze kipato. Siendelei mpaka okay. Nisikilize hii. Tumeelewana mpaka hapo. Nilikuwa najaribu kuanza kuonyesha faida. Wangapi wanaona hizi faida tatu zenyewe zinatosha?
Kabisa.
Hapa sijazungumzia wakati fulani Elia ameenda kuomba mvua ikanyesha, wakati wangapi wanakumbuka kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 18. Alafu Biblia inasema mkono wa Bwana ukaja juu ya Elia. Elia akampita huko kwa miguu, akapita gari la farasi la mfalme Ahabu, akakuta huko mjini. Maana yake nini? Mkono wa Bwana ukija juu yako unakuwa accelerated. Yaani unapelekwa speed kwenye maendeleo, kwenye ustawi, kwenye kila kitu.
Amen.
Ndio? Biashara ambayo wenzako wameijenga ikawa kubwa maarufu kwa miaka 20, wewe ndani ya mwaka mmoja, ndani ya miezi 6. Ukishakuwa na huyu Bwana na nguvu zake, uhitaji mtu mwingine yeyote.
Amen.
Ndio maana Abrahamu alipofika baada ya kumuokoa Lutu, alafu wale wafalme wasema sasa chukua vitu, asema usije ukasema umenitajirisha mimi. Usije ukasema umemtajirisha Abrahamu. Nimeapa kwa nafsi yangu mbele ya Mungu wangu kwamba sitapokea kitu chochote kutoka kwa mwanadamu mwingine yeyote. Kwa sababu alikuwa na uhusiano.
Amina.
Sasa wewe una mpango gani? Okay. Baada ya kusema hayo, na muda wetu umetuishia. Sasa turudi hapa nimalizie. Kwa hiyo anasema Bwana anasema ukinitafuta utafanya nini? Utaniona. Unamtafutaje? Kwa kumwabudu, kwa kumfanyia ibada. Kwa hiyo twende Matendo ya Mitume 13. Sorry. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza hadi wa pili. Ama yeah. Anasema ama tuende mpaka wa 4. Kwa nini? Anasema hivi: na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. 2. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Wakimfanyia Bwana nini? Na kufanya nini? Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. 3. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba wakaweka mikono yao juu yao wakawaacha waende zao. 4. Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu. Je, nikupe picha kamili. Una Sauli ambaye baadaye anakuja kuitwa Paulo, una Barnabas, ni watumishi wa Bwana. Tangu mlango wa 9 Sauli anahubiri. Ukienda mlango wa 11 Barnabas anasema alikuwa anapiga injili kweli kweli. Lakini wamefika mahali wanatafuta kwamba tuelekee upande upi. Wakaamua kufunga na kumfanyia Bwana ibada. Ni sawa? Bwana akasema, nitengeni Sauli na Barnabas kwa kazi niliyowaitia. Nani akasema? Bwana ama Roho Mtakatifu? Wangapi wanajua hayo ni maelekezo? Alafu anasema wakiisha kufunga na kuomba wakaweka mikono juu yao. Mstari wa 4 anasema Roho Mtakatifu akawapeleka. Kwa hiyo ghafla hawa watu sio mali yao wenyewe, ni mali ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Na lolote wanaloenda kulifanya sio wao wanafanya, anafanya nani? Kwa hiyo kama na wewe una changamoto ya biashara ama una changamoto ya kazi, ukaenda mbele za Bwana ukaamua kufunga na kumfanyia ibada, ukawa unamtafuta uso na kutafuta nguvu zake, unataka kujua ufanyeje, ama unataka Mungu awe katika biashara yako na uko tayari kumsikiliza, ndani ya moyo wako unasema Mungu, lolote utakalosema nitafanya, siweke mipaka yote, sitasema next. Ama mnyaelewa? Maana Mungu anakuja anakuambia kitu fulani, anasema ongea lingine Mungu, hilo sitaki. Haiendi hivyo.
Kwa hiyo lazima ufungue moyo wako useme kwamba lolote utakaloniambia nitafanya nini? Nitafanya. Wangapi wanakumbuka story ya Mariamu kwenye harusi ya Kana Galilaya? Lolote atakalowaambia. Kwa hiyo na wewe kuwa na huo mtazamo kwamba nitaenda, lolote atakaloniambia nitafanya nini?
Amina.
Tuko sawa? Tuko sawa? Na akishakwambia kitu ukatoka ukaanza kutii kwenda kuchukua hatua sawa sawa na alivyokuambia, ghafla hauko mwenyewe tena, uko pamoja na nani? Na Bwana, pamoja na nini? Na nguvu zake.
Amina.
Inaeleweka eleweke? Umenipata? Deo unanipata?
Barabara kabisa. Barabara.
Kwa either una biashara ambayo ipo, ama una kazi ambayo ipo, ama hauna kazi, ama hauna biashara, ama unataka kubadilisha biashara, nenda kamtafute Bwana, nenda kasikilize anafanya nini. Kwa hiyo anasema hao walikuwa katika hali ya nini? Ya kufunga, wakimfanyia ibada kwa kufunga, si ndio? Ibada na kufunga. Ezra tunaona naye alifunga ili kumsikia Bwana. Ukifunga kumbuka inakusaidia kusikia zaidi. Kumbuka jibu la Mungu kabla hujafunga ni nini? Wakati unafunga, baada ya kufungua. Kwa hiyo kufunga kwako hakumbadilishi Mungu. Na wengine mnaendaga wanafunga mpaka wanakuwa takataka, useless, hawezi hata kusikia kwa Mungu tena. Shakutana na watu wananena muda wote yani. Nilishajaribu moja. Ha? Si mwaka mmoja Mungu akaniambia funga, tukafunga siku 7. Kwa mara ya kwanza na ya mwisho nilifunga siku 7 ya maji. Sikuchoka, sikusikia chochote, nilikuwa niko fiti. Kwa hiyo nikaja nikapata idea nyingine moja, nikafunga nyingine 7 ya maji. Niliishia siku ya 6. Siku ya 6 nakuja kuchukuliwa, yule ndugu akinisemesha sithubutu kufungua mdomo. Maana nikifungua naona kama utumbo utatoka na maini na mapafu na kila kitu yani. Kwa hiyo nimekaa kila akiongea nafanya kwenye gari wakati tunarudi, maana ni ndani ya hifadhi ya taifa, kwa hiyo barabara ni mbaya. Gari ikifanya kutu kutu kutu, ya, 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 ndo nakufa yani. Sasa namna ile uwezo ukamsikia. Kwa hiyo unamfanyia Bwana ibada. Tuko sawa? Sasa kwa hiyo umeingia, unaweza ukachukua siku 2, unaweza ukachukua siku 3. Inategemea uko serious kiasi gani na hilo swala lako. Tafuta mahali jifungie. Ama unaweza ukaamua kama huwezi kwenda mahali, unaamka usiku wakati watu wamelala. Unaamua kwa siku hizi 3 nitamtafuta Bwana, labda kuanzia I don't know, saa 7 usiku mpaka saa 12 asubuhi, ama saa 7 usiku mpaka saa 11 asubuhi. Nitakaa mbele za Bwana nikimfanyia ibada, nikimwabudu. Of course nitakuwa nimefunga. Na nikienda mbele zake, unasema tunamfanyaje Bwana ibada? Ngoja nikuonyeshe mstari mmoja utakusaidia. Twende Nyakati wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 4. Nawaambia mimi imenichukua miaka 11, zaidi ya miaka 10 kujua ya mambo. Leo wewe unapata kwenye sitting moja. Alafu baada hapo utaitupa usema haina maana, nipe nyingine. Okay. Huu ni Daudi anasema akawaagiza baadhi ya Walawi ambao walikuwa ni makuhani kwamba watumike mbele ya sanduku la nani? La Bwana, wamfanyie ukumbusho na shukrani na sifa Bwana Mungu wa Israeli. Tafsiri ya neno anasema akawaweka pia baadhi ya Walawi na wahudumu, baadhi ya Walawi ili wahudumu mbele ya sanduku la Bwana, ambao tafsiri nyingine ni kufanyia ibada. Sawa? Kufanya maombi, kumshukuru na kumsifu Bwana Mungu wa Israeli. Biblia Habari Njema anasema hivi: zaidi ya hayo Daudi aliwateua baadhi ya Walawi wawe wahudumu wa sanduku la Mwenyezi Mungu, wamtukuze, wamtolee shukrani na wamsifu. Tuko sawa? Kwa hiyo kumfanyia Bwana ibada wakati umefunga, maana utakaa mbele zake, utamuimbia. Kama una sauti mbaya usijalimba hivyo hivyo. Haleluya, haleluya. Hivyo hivyo twanga. Sawa? Kama una sauti nzuri, good. Lakini utamshukuru Mungu kwa ajili ya nini? Mengi tu. Si ndio? Ama sio hivyo?
Shukuru kwa uhai, mshukuru unapokaa, mshukuru dededededede. Alafu utamsifu ni kwa ukuu wake, kwamba Mungu wewe ni uwezo wako ni uwezo wa ajabu. Umeumba mbingu na nchi, angalia jinsi umeweka jua linaning'inia hewani halijawahi kudondoka hata siku moja. Umeweka mwezi haujawahi kuacha njia yake hata siku moja. Wewe Mungu ni wa ajabu mno. Una watu katika dunia hii umewaumba wote nini? Alama za vidole hazifanani. Watu wote bilioni 7 alama za vidole ni tofauti. Wewe Mungu wa ajabu. Kama ni, kuna pundamilia kule porini, mistari yao michirizi yao haifanani hata kila pundamilia. Yaani wewe Mungu si ndio unaanza kumsifu yeye, ndio unakaa unamwambia yani Mungu wewe hatai kweli kweli. Tuko sawa? Yaani Mungu wewe sio yani wewe du. Hai. Kama kinyonga umemweka anabadilisha rangi tukaenda kwenye mazingira. Yaani Mungu wewe ni ajabu, yani Mungu wangu. Hayo wewe unadhani okay, unadhani Adamu alikuwa anamsifuje Mungu? Alikuwa anashangaa uumbaji. Ameenda amekula tunda, anasema ai ai ai, nimekula tunda tamu Mungu unajua kuumba. Sijawahi kula, hakuna tunda lingine tamu kama hili. Yaani anakaa anamfurahia babake jioni hapo anaenjoy. Alafu kesho yake akaenda anakula tunda lingine anasema baba ila leo ni kali kuliko la jana, yani la jana cha mtoto. Yaani wewe ndio unakuwa unazungumza, wewe unadhani unamwambia nini? Mungu angalia wanavyonionea. Angalia jinsi wanavyonitesa. Hiyo sio ibada, hiyo inaitwa manunguniko. You see? Iko sawa? Ama iko sawa? Eh? Ukisikia uwepo wake unafanya nini? Ama ukihisi uwepo wake unafanya nini? Lala kwa tumbo. Sujudu mbele zake. Kaa kimya. Tulia, msikilize. Hapo sio wakati wa kuongea tena, wala wakati wa kupiga kelele. Fanya hizo sarakasi zako zote, msifu, mshukuru, mtukuze, mwimbie, mshangilie, soma Zaburi. Kuna Zaburi nishawapaga mara nyingi, Zaburi nzuri, some kwa sauti, zisome, zisome tena, zisome. Kama mimi nianza kutumia Zaburi tu. Nilikuwa nakaa chini wakati 2009 nanyosha miguu kama mama mjamzito na Zaburi zangu. Sijui namna ya kuomba, sijui kunena kwa lugha, sijui kufanya chochote. Kwa hiyo nasoma Zaburi tu. Nilikuwa naamka nasoma Zaburi kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Na unajua kile kinatokea? Wapendwa wakutana na mimi nikianza kuzungumza nao wanaruka. Uwepo, wanapigwa shoti. Na ni Zaburi tu nilikuwa nasoma. Nikiamka asubuhi sina kazi, sina kazi. Sihubiri, sifanyi chochote. Mimi mwenyewe hata sijui kama niko duniani ama siko duniani. Wewe ungefanyaje? Sijui namna ya kuomba, sijui namna ya kusoma neno. Kwa hiyo nilikuwa nachukua Zaburi, nakaa chini, nanyosha miguu, naanza kufyatua. Nasoma kwa sauti, ikifika mwisho narudia, nikifika mwisho narudia, nikifika mwisho narudia, naenda kwenye Zaburi nyingine, nikimaliza zote muda bado ninao, naanza upya tena, narudia, narudia, narudia. Si zote zile zinaomba kumtukuza, ya kumsifu, kumshangilia Mungu, namfanyia Bwana nini? Ibada. Alafu ukifika mahali kaa kimya sasa. Tulia. Mwambie Bwana niko tayari kusikiliza. Unasema nawaza nini? Mwaze Yesu. Ama tafuta mstari mmoja unaopenda. Usianze kutafuta maana ya huo mstari, uweke kichwani tu. Kwa mfano, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sisemi kwa sauti, ni kwenye akili yangu. Kwa hiyo nimelala hapo chini ama nimekaa kwenye kiti, kulala chini kwa mgongo nzuri zaidi. Umetulia. Na akasema tulieni mjue kwamba mimi ni nani? Ni Mungu. Nitatukuzwa katika mataifa yote, nitatukuzwa katika dunia. Kwa hiyo unatulia pale chini, ndani wangu tu ni Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa sauti ya ndani. Alafu nakaa kimya. Akili yangu ikianza kutembea inaenda kwenye kabichi, mandazi, parachichi, nadaiwa, sio na ugomvi na nani, narudisha tena. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa akili yangu inatulia. Huku namsikiliza. Lazima atasema na wewe. Uzoefu wangu unaonyesha kama umeenda siku tatu, umeamua kujitenga kwa siku tatu, siku ya kwanza utaona kama vile unapoteza muda. Siku ya pili mara nyingi atasema, ili siku ya tatu uitumie kumshukuru. Nikiendaga siku 4 mara nyingi, sio formula. Siku ya tatu anasema. Nikiendaga siku 7 mara nyingi kwenye siku ya 5 anazungumza. Wakati fulani nikamwambia wapendwa iko hivyo, alafu tukaanza kwenye maombi, nimeingia usiku akasema usiku wa kwanza. Na yeye kwamba tarajia kwenye siku ya 5 5 hivi. Yaani usiku huo akasema. Kwa hiyo nimeamka asubuhi nikamwambia wapendwa ameshaongea. Kwa hiyo sio formula. Tuko sawa? Lakini atasema, ngoja nikwambie, akizungumza na wewe kuhusiana na hilo jambo, akakupa jibu, akakupa maelekezo, akakupa maono, haijalishi chochote, anaweza kukuonyesha picha, Anaweza akasema nawe kwenye ndoto na utajua huyu ni Mungu amesema. Sasa tuko tofauti. Mungu akisema na mimi kwenye ndoto, mara nyingi huwa naanza ndoto ina sarakasi hujawahi kuona. Alafu katikati ya zile sarakasi ndio kuna kipande kidogo sana ni message yangu. Nikikiangalia najua hichi hapa ndio message. Hii nyingine yote sio. Kwa kila mtu ana side yake, lakini nitakwambia akisema na wewe utajua kwa hakika kwamba Mungu amesema na mimi. Na lolote atakalokuambia fanya.
Amina.
Si ndio? Naweza labda nikawa natafuta labda kazi kwa mfano. Nikakaa nimekaa mbele zake, alafu akaniambia nenda kwa fulani ama nenda kwenye kampuni fulani. Kampuni ambayo labda nimetoka jana yake wakaniambia hamna kazi, sio mwaka huu wala sio mwaka kesho, in fact hatutaki kuajiri wewe. Na yeye anakuambia nenda tena. Sasa kwa nini unaenda? Kwa sababu amesema. Nitakuelewesha kitu kimoja kwa dakika chache. Angalia, akasema nitengeni Sauli na Barnabas kwa kazi niliyowaitia. Alafu Biblia inasema wale wakawaombea, wakawekea mikono, wakawapeleka. Mstari unaofuata anasema Roho Mtakatifu akawapeleka. Sawa? Mfano unaopenda kutoa ni huu. Nikikuahidi na kununulia simu. Si ndio? Labda umeniomba simu, sijui kuna iPhone ngapi, sijui 30, kwa iPhone ngapi, whatever. 12. Si ndio? Ukaniambia inauzwa Sapna kule mjini. Alafu asubuhi nikakwambia I say ile simu ni shilingi ngapi? Ukaniambia whatever, sijui milioni 4, milioni 5. Nikamwambia chukua milioni 5 nenda kanunue. Nenda sasa hivi. Swali, wakati unatoka unaenda mjini kununua simu, unaenda kununua simu kwa niaba ya nani? Mwingine anasema kwa niaba yangu, mwingine anasema kwa niaba yako.
Niaba yangu mimi.
Naomba nikwambie, nitakapomtuma anapotoka kwenda mjini kununua simu, anaenda kununua ile simu kwa niaba yangu mimi, sio niaba yake yeye. Ingawaje mwisho wa siku atakayefaidi matunda ile simu ni yeye, lakini kile kitendo cha kwenda kununua dukani anakifanya kwa niaba yangu mimi. Kwa nini? Kwa sababu mimi sikuweza kwenda, lakini namwezesha kwa fedha ili aende kununua. Kwa hiyo na Mungu naye ni roho, sio mwili. Anahitaji mwili kutenda. Kwa hiyo anapokuambia, unapomshirikisha kwenye biashara yako ama kwenye kazi yako, akwambia kafanye kitu fulani, maana yake unapoenda kufanya actually kile kitendo sio cha kwako, ni cha kwake yeye. Ni kwa kuwa wewe una mwili. Kwa hiyo ina maana, ndio maana ukimshirikisha kwenye biashara yako utashangaa duka lile lile ulikuwa unauza shilingi 50,000 kwa siku, kwa kuwa sasa umemshirikisha na ameingia na amekupa maelekezo, utaenda utafungua duka, huuzi 50,000 tena, unaanza kuuza milioni 1, milioni 2, milioni 3. Unashangaa mbona hamna chochote kilichobadilika? Ya, kipo kilichobadilika. Mwanzo ilikuwa ni wewe tu, lakini sasa hivi kuuza kwako sio wewe, unauza kwa niaba ya mwisho wa siku wewe ndio utafaidi hizo hela na familia yako, lakini kile kitendo cha kuuza duka kinakuwa sio cha kwako tena, ni kitendo cha nani? Cha Mungu. Inakuja kuja? Ama ikuja kuja? Na watu wanasema yana hamna chochote nilichokibadilisha, lakini nashangaa tu wateja wanamiminika tu. Oya, kuna kitu kimebadilika. Kwamba nani yuko na wewe na nguvu za nani zinatenda kazi pamoja na wewe.
Amen.
Ni sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Kwa hiyo usichukue hatua yoyote kwenda mahali popote kiuchumi, kibiashara, kikazi, kinini kama hujamsikia. Usifungue biashara yote, kuanzisha biashara yote kama hujamsikia. Na kama una biashara tayari ukuwahi kumshirikisha, wakati umefika kufanya nini? Wa kumshirikisha. Umsikie anasema nini? Anaweza akwambia endelea na hiyo hiyo ikabadilika, ama akwambia mwanangu sikiliza, funga hii, fungua hii. Lakini lazima ufanye maamuzi. Lolote atakaloniambia. Sasa muda umeisha na mambo ya kuzungumza ni mengi, tutazungumza Jumatano ijayo.